Tulioambiwa kuyafanya hatuna haja nayo, lakini tulioambiwa acheni ndiyo tuliyapiga makamara, au tulioambiwa fanyeni twayafanya, lakini tunavyotaka sisi kuyafanya. Hili nitafanya, latakana na nafsi yako tafanya, hili nafsi yako imekataa ulifanya. Ndio utakuta leo kuna Umari, kuna Abdallah, wako kina Ibrahim, wako kina Muhammad, kina Ahmad na wengineo, majina makubwa makubwa, lakini kwa mwaka yeye haswali, swala yake ni Ramadhani na saumu. Ramadhani ikimalizika khalas, hakuna tena swala kwake. Nini? Amefuata nafsi yake, imani kwake haikukamilika. Laiti imani ingekuwa imekamilika, basi kwa siku zote ingekuwa tayari kutekeleza ibada yake ya swala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhia Muislamu swala mara tano kwa siku, si mwezi mmoja. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipomtuma Muadh bin Jabal radhiallahu anhu kwenda Yemen kulingania dini, alimwambia jambo la kwanza ukifika walinganie watu la ilaha illa Allah. Wakikubali la ilaha illa Allah, waambie Allah amewafaradhia swala. Wakiikubali swala, waambie Allah amewafaradhia saumu, na mpaka kumaliza arkanu alislam. Hapa ni kuonyesha umuhimu wa imani. Tujenge imani zetu, itakuwa rahisi kufanya tulioamrishwa, itakuwa rahisi kwetu kuacha tuliyokatazwa. Ndugu zangu Waislamu, hili lajulisha wazi umuhimu wa imani. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamwezi kuingia peponi mpaka muamini. Na imani si ya mdomo peke yake, imani ni ya moyoni, imani ya kuitamka na viungo vyako vithubutishe yale yaliyoko ndani ya moyo wako na yale uliyoyatamka kwa mdomo wako. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo imani. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi awe mstari wa mbele kuijenga imani yake ili aipate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, imani tunaokumbushana leo inaongezeka, na imani yako kuna wakati hupunguzika, ikapungua. Imani inaongezeka vipi? Imani huongezeka kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani hupungua kwa kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kakae, ndugu yangu Muislamu, wewe na mimi tuangalie, je, twaa.